Tumsifu Yesu Kristo, watazamaji wa IMANIHAI TV online, natumaini ni wazima, na kuna vitu vichache nataka tuelezane tukiwa tunaelekea katika Dominika ya Utatu Mtakatifu. Utatu Mtakatifu ni Mungu mmoja ambaye amejigawa katika nafsi tatu, nikimaanisha nafsi ya Mungu Baba, nafsi ya Mungu Mwana na nafsi ya Mungu ya Roho Mtakatifu. Na nafsi hizi zinafanya kazi kwa kutegemeana au kwa kuiana, ambapo kila nafsi ina kazi yake katika kuunda Utatu Mtakatifu. Na katika Utatu Mtakatifu ni Mungu mmoja, Mungu wetu hajajigawa, bali ni Mungu mmoja. Lakini Mungu huyu anatenda kazi katika nafsi tatu tofauti tofauti, na kila nafsi yake ina maana yake au ina kazi yake kukamilisha Utatu Mtakatifu. Tukisema hayo, tutaanza kuangalia nafsi ya Mungu Baba. Nafsi ya Mungu Baba hii ni nafsi ya uumbaji, ambapo ukisoma katika kitabu cha Mwanzo inaongelea uumbaji wa binadamu na uumbaji wa dunia kwa ujumla. Hii ni nafsi ya Mungu Baba ambayo kazi yake kubwa ni kuumba kila ambacho tunakiona, kila ambacho hakijaumbwa au hakijafanywa na binadamu, vile ambavyo vimefanywa na Mungu. Huo ni uumbaji wa Mungu Baba, ni nafsi ya kwanza ya Mungu Baba, ambayo nafsi hii inasimama peke yake katika utendaji kazi. Na nafsi ya Mungu Baba ni nafsi ambayo ilituumba sisi, imeniumba mimi, imekuumba na wewe, imeumba na vitu ambavyo tunaviona katika macho ya kawaida na hata vile ambavyo hatuvioni katika macho ya kawaida. Inamaanisha hata mbu naye ni moja ya uumbaji ambao ulifanywa na kazi ya nafsi ya Mungu Baba. Na nafsi hii tukumbuke ni nafsi ya kwanza katika nafsi tatu za Roho za Utatu Mtakatifu. Na pia nafsi hizi ambazo tunazizungumzia leo, nafsi hizi ni nafsi ambazo zinafanya kazi kwa maamuzi na kama zilivyo nafsi nyingine, nikimaanisha nafsi ya Mungu Baba na nafsi ya Mungu Mwana. Hivyo uumbaji wetu sisi binadamu au uumbaji wa dunia nzima, ambao tukisoma vizuri katika kitabu cha Mwanzo tunaelezewa uumbaji wetu kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho, Mungu anavyoumba dunia au anavyokamilisha uumbaji wa dunia. Ile ni kazi ya nafsi ya Mungu Baba, nafsi ya kwanza ya Mungu, nafsi ya Mungu Baba. Lakini pia kuna nafsi ya pili ambayo nafsi hii ni Mungu Mwana. Mungu Mwana ni nani? Mungu Mwana ni mwanaye ambaye alishuka mbinguni kwa ajili yangu mimi na kwa ajili yako wewe, nikimaanisha kwa ajili ya dunia nzima. Nafsi hii ni nafsi ya pili katika uumbaji, nafsi ya Mungu Mwana, ambayo nafsi hii ilikuja au ililetwa kwa ajili ya ukombozi wa dunia. Ni kazi moja ya nafsi ya Mungu Mwana ni ukombozi wa dunia, ambaye kwa ajili ya dhambi zangu mimi na wewe, Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya kutuokoa. Kwa kazi kubwa ya nafsi ya Mungu Mwana ni ukombozi, ukombozi wa dunia, ukombozi wa mwanadamu. Na ukombozi huu ulifanyika au ulikamilisha katika mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo duniani. Lakini pia nafsi ya Mungu Mwana au nafsi ya pili ya Mungu kati ya nafsi tatu, nafsi hii kama tulivyosema ni nafsi ya pili, lakini tunasema Yesu ni Bwana au tunaimba Yesu ni Bwana, lakini kuna sitofahamu ya kwa nini tunamuita Yesu ni Bwana au kwa nini tunasema Yesu ni Mungu. Tunasema Yesu ni Mungu kwa sababu yeye ni Mungu. Ni Mungu kwa sababu gani? Kwa sababu yeye alishuka mbinguni kwa Baba akaja duniani kwa ajili yetu, kwa ajili yangu mimi, kwa ajili yako wewe. Lakini Yesu ni Mungu pia kwa sababu ya hulka zake mbili.
Huruka ya kibinadamu na kihuka ya kimungu, ambao huka ya kimungu aliokuwa nayo mbinguni, huka ya kibinadamu ile ambayo alivua huka yake ya kimungu akakubali kuja duniani kuchukua umbo la kibinadamu, umbo la kawaida la binadamu kwa ajili ya ukombozi wa dhambi zangu na dhambi zako. Kwa hiyo tukisema Yesu ni Mungu tunazungumzia katika hizo huka mbili. Hizi ni nafsi mbili ambazo tumeziongelea, lakini kuna nafsi ya mwisho ambayo nafsi hii ni pana sana, nafsi ya Roho Mtakatifu. Hii ni nafsi ya tatu ya Utatu Mtakatifu ambayo inakamilisha ule Utatu Mtakatifu, yaani Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Nafsi hii ni nafsi ambayo haionekani katika macho ya kawaida, ila inatenda kazi ndani yetu. Na nafsi hii ilikuwepo kuanzia mwanzo, kuanzia uumbaji wa dunia. Ukisoma katika Mwanzo 1 mstari wa 2 inakuelezea au inakuonesha nafsi hii ilikuwepo. Inatuonesha kwamba nafsi ya Roho Mtakatifu ipo kuanzia mwanzo wa dunia mpaka sasa hivi au mpaka leo na kuendelea. Na pia nafsi hii inatuongoza, inatusukuma kutenda yaliyo mema, kutenda yale ambayo yanampendeza Mungu. Lakini pia nafsi hii ni ile sauti ndogo ambayo unaisikia moyoni mwako ukiwa peke yako, inayokusisitiza, inayokuonesha njia sahihi, inayokusaidia pale ambako ukiwa umekwama. Ni ile nafsi ndogo au ni ile sauti ndogo ambayo unaisikia moyoni na kichwani, inayokuhimiza wewe kutenda mema. Hiyo ni nafsi ya Roho Mtakatifu. Hiyo ni nafsi ya tatu ya Utatu Mtakatifu, ambayo nafsi hii ipo ndani mwetu, ipo ndani yangu, ipo ndani yako, ambayo pia nafsi hii inatuongoza katika njia ya haki ya kwenda mbinguni, njia ambayo inampendeza Muumba wetu, njia ambayo inampendeza Mungu Baba na Mungu Mwana. Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni mwalimu, ni kiongozi, ni mponyaji, ni mfadhili, ni mfariji. Roho Mtakatifu ni yule ambaye tupo naye wakati wote, mara zote, sehemu yoyote. Ndio maana tukasema nafsi hii haionekani, lakini nafsi hii ipo nasi wakati wowote, saa yoyote, muda wowote, mahala popote. Na nafsi hii ya Roho Mtakatifu inatuongoza au inatuonesha kutambua ukweli, inatusaidia kujua ukweli. Lakini pia tukiongelea nafsi ya Roho Mtakatifu, tunaongelea pia, ukisoma katika kitabu cha Yohana 14 ile aya ya 15 mpaka aya ya 18, au unaweza ukasoma pia mpaka aya ya 21, ambako tunaongelea matunda ya Roho Mtakatifu, ambao ukisoma katika kitabu hicho nilichokwambia utakutana na matunda hayo ya Roho Mtakatifu na utayasoma, utaelezewa kila tunda na kazi yake, au kila tunda inafanyaje kazi katika Roho Mtakatifu. Lakini pia Roho Mtakatifu ni nafsi ambayo inatutambua au inatujulisha au inatusaidia kujua zaidi kuhusu imani yetu, imani yetu ya Kikristo, imani yetu ambayo ni imani tuliyokuwa nayo. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 26. Lakini pia kumkiri Roho Mtakatifu ni umekiri au umemkubali zile nafsi mbili, kwa sababu nafsi hizi zinafanya kazi sawa au zinafanya kazi sambamba. Lakini pia tukiongezea Roho Mtakatifu haji peke yake, au hata alivyowashukia mitume hakuwashukia peke yake, aliwashukia na mapaji yake saba. Nafsi hii inatupa mapaji saba ya Roho Mtakatifu, ambayo mapaji haya saba tunayapokea Wakati tunapopata sakramenti ya kipaimara ndio tunapata mapaji haya saba ya Roho Mtakatifu ambayo ni nguvu, akili, elimu, ibada, uchaji. Haya yote ni baadhi ya mapaji ambayo Roho Mtakatifu anatujalia, ambayo aliwashukia mitume akawapa, lakini mimi na wewe tuliyapokea au kuna atayetarajia kuyapokea wakati wa sakramenti yake ya kipaimara. Kazi ya Roho Mtakatifu ni nini? Au kazi ya nafsi hii ya tatu ya Utatu Mtakatifu ni nini? Kazi ya Roho Mtakatifu, ukiachana na kwamba ni nafsi ya tatu katika zile nafsi tatu za Utatu Mtakatifu, lakini ni nafsi ambayo inatutakasa au inatusaidia au inatuongoza katika njia ya amani na njia ya kweli, ambayo ukisoma katika Wakorintho wa kwanza ile sura ya 12 aya ya 4 mpaka ya 6 inaongelea utakaso, ambao utakaso huu tunaupata kwa kupitia nafsi hii ya tatu, nafsi ambayo ni nafsi ya Roho Mtakatifu, Biblia. Kwa hiyo mtazamaji wa IMANIHAI TV, Imani Hai Online TV, tunapoelekea Dominika hiyo, Dominika ya Utatu Mtakatifu, hivi ni vitu vichache ambavyo ningependa tuelewe au ningependa tuvifahamu ili tusiwe tuna maswali mengi kichwani, kwa nini tunasherehekea Utatu Mtakatifu na kwa nini tunasherehekea Utatu Mtakatifu baada ya Pentekoste na sio siku nyingine, au kwa nini tunasherehekea baada ya kipindi cha Pasaka kupita. Hivyo basi, mtazamaji wa IMANIHAI TV, natumaini mpaka hapo tutakuwa tumepata mwanga kidogo kuhusu hizi nafsi tatu na ufanyaji wake kazi kwa pamoja. Mlikuwa na mimi mtangazaji wenu Loveness Dennis Msemwa. Asante.